Hey, ni aje wasee mazee, ni Alberto hapa Maisha States.
It's your boy Aminia.
Na watu kwa job bana, mvua ilinyesha usiku, so nimebidi nikachukua watoi chuo kama kawaida.
It's a No Pro Studio. Maisha States sisi tunapenda.
Mshaanza kujua hii barabara hapa mahali naishi ama vipi? Watu walisema wanapenda hizi video za drive along, kusema sawa, any opportunity I get ndawarekodia ama vipi? So mazee, story ya DV 2025 imeisha. Tumeanza saa msimu mwingine wa mvua, El Nino, ni nini? El Nino. El Nina. El Nino. Itoka hivyo ama kitu hiyo. But ina affect mpaka huku El Nino mpaka huku kwetu. Tunaweza kuwa na very warm winter, itakuwa na snow mingi sana. That's what they're saying. So sijui kutaendaje, kitu tutaona tu. Kama kawaida naingia freeway hapa hivi, lights ziko green. Mtu asiseme ati nime run lights. Ama vipi wase? I did not run the lights. So sawa. Ndio freeway naingia 494 South. Naambia mahali naenda. Hii ni video tu test na chiki kama ndatry kama itaingiana mazee, unajua sometimes audio hiyo ingia, sometimes haingii. So ndio hivyo bwana. Nimefailia wasee mapepa, tunangojea saa May 2024. Pata email uambiwe we have received your application entry for the DV 2025 program and please proceed by sending us and filling sending us your documents. And ukipata hiyo email next year msee wangu, ukipata hiyo email hivi next year msee wangu, nakwambia ukweli kabisa, eh? Ah, uko mpangoni wewe, hakuna kitu kingine, uko mpangoni. Kumbuka tu hivyo, hiyo email ikuja tu hivi, wewe uko mpangoni, period. Hakuna story ingine. Tutakuja hapa hivi tukamkudu man cave pamoja, ama vipi? Pia utaanza yako man cave yako pia wewe, uambie wasee perspective yako pia. Nakufundisha hizi vitu zote hizi nimelearn hizi, kabisa. Soma hii book, soma hii book, soma hii book, ambia wananchi siri za kumake dough hapa, ama vipi? Kama sasa wajui mazee, mimi pia nimeget question moja poa sana mazee, ndio mbona Wakenya waambiangi watu hizi vitu kwa nini kwa mtandao? Msame niuliza hiyo swali leo. Nikamwambia hata sijui kama kuna hiyo story, but mimi imenimake mpaka nikasema kumbe watu wajui kwa nini. Wasio kuja hapa majuu, by the way, wasio kuja hapa majuu wengi wao hawaambiani hii story kwa nini? Sometimes kama mimi nikuja huku hivi nilikula ngumu, kiliniramba ni aje the first, I don't know, 7 years, 8 years, niko na mtoi, sijaoa, naogopa ogopa story za child support nini nini, sina ganji poa, natuma do haitoshi, dem ameniwacha, hataki story yangu, niko nimesota, so zinakuramba ni aje. So sasa maisha iko poa sana, wase wengi kama una give up. I mean, why would you want to tell people about your life na life yako iko meaningless in a way? You kind of just doing the same thing you're doing, ile unakula ngumu ni aje. Alafu na kama unagundua siri sema, hey maze, the only way to be rich huku America ni ku access credit. Mara moja tunaambiwa, oh, be debt free, debt free. Hii ni kwa advice yangu ya first, by the way. I was trying to be debt free as much as possible. So pata unakuwa debt free, una pay off credit card iko zero, gari inaharibika. Unanunua mataya ngiri moja so tano. Haya. Unailipa pole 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 inaisha, gari inaharibika kitu kingine. Unasema sasa will I ever be nini? Will I ever be debt free? Niko debt free, then I go back to debt. Niko debt free hivyo hivyo. Ni kama cycle. Nasikiza huyu msee aitwa Robert Kiyosaki. Unaona? Huyu alinichanua by the way. Kweli kabisa yeye alinichanua. Yeye alisema there is good debt and bad debt. Umeona? Wase wengi wadosi wako in debt. Kwa nini? Hiyo ni good debt. Good debt ina produce nini? Cash flow. Hiyo ndio difference. Bad debt ni liability. Unaona? So why is it producing cash flow? Kumbuka ule msee amekupatia deni, bank ni bank, akupatia deni, ye mwenyewe pia yako in debt. Kwa nini? They are risking their money to give it to you. Unaona? That means even them hawako operate na debt free, wanachukua chapa yao wanakupatia wewe, wanajua una do. Kwa nini? Hoping that they will make some money out of it. How do they make money? Interest. Unaona? Every month, if as long as you kuna pesa yao, whatever money they're charging you interest. That's how they make their money. Na leo wase. So kama bank iko always in debt, wewe ni nani unakuwa debt free? Wewe ni nani wewe? Ina make sense? So sikia msee aitwa Robert Kiyosaki sema lazima ni buy book yake. Hata hiyo book sikuibuy yote, nilisoma tu ile summary. Enough ikaelewa exactly what he was saying. Naona sasa? Ikani teach, nikajua ai.
Kumbe ni hivyo, kuna good debt na bad debt. Alafu at the same time pia ule best yangu ule aitwa Brad, ule millionaire ule, video yake iko hapa hivi, labda link video yake tena muone. Ako na Audi A8 L, anaiosha mwenyewe. Akaniambia the same same thing, there is good debt and bad debt. Nikasema two people wameniambia story, wacha ni look up. Nikai look up. Hiyo time hatukuwa na TikTok, hatukuwa na Instagram, YouTube ilikuwa, lakini ilikuwa ma video fupi fupi hivi kama sijui 15 minutes, si kitu ya maana hivi. Sasa nikasema, hey, wait, wacha ni study kitu, nikaanza kuielewa. Ever since I understood how to be kubenefit na debt, nikaanza kuiapply pole pole. Badala ya kutumia credit card ya mafuta, nikatumia credit card yangu ya kampuni. So nika separate, niko na kampuni yangu hapa hivi, niko na personal credit card na niko na business credit card. Sawa. Every time I use my credit card, just the fact that I'm using the credit card, wanashare hiyo profit na mimi. They give me 3% of whatever money I spend. Credit card ya bank yangu ya business, ya personal, hata ile ya Apple, kuna Apple credit card niko naye, iko na cashback. So even when I'm paying my phone bill, cashback. When I'm buying fuel, cashback. When I'm paying for my bills, cashback. As long as I'm using the credit card, cashback. On things I use a credit card on anyway, nothing really changes. Naona hiyo kitu sasa inakuwa very simple. Whatever I'm doing with credit, whatever I'm doing with it, ina work too. Kwa sababu say I'm making money for just doing the same same thing I would have been doing if I spent the same money in a debit card. Unaona sasa? Kusema cash is king. Kama uko na cash, enda uombe credit. Kwa nini? Juu if things go south, which they never will anyway, hii ni ile scary tactics. Mtu akwambia ati debt ni mbaya, what they're trying to do, they're trying to sell you something. Unaona? Sometimes watu kudanganya, nakwambia ati niseme, ati fanya hii ndio itafanyika. Umeona sasa kitu hiyo? Usibelieve everything unaambiwa. Hata kile mimi nasema, go check it out again. Whatever Albert anasema, and go check it out yourself. Ona kama make sense. I research, weight of evidence. Kama make sense, ifanye. Lakini DV 2025, hiyo hata you don't even have to think about it. The first thing ni entry. Just enter. You know the first thing. You have to submit your name. The second phase, uta bring birth certificate, passport, jina mama yako, nyanya yako, kila mtu, familia yako ulitoka wapi. Hiyo ni the second stage. Kwa nini? Kwa sababu saa hii they are attempting to make you a legal permanent residence in the United States of America, the greatest country that ever existed in this planet, ndio USA. I'm not kidding. Don't think I'm joking. USA is still the greatest country that ever lived. Kwa nini? Kwa sababu hapa US iko hivi, ni a mix, inaitwaje? Ile a melting pot. Kuna watu wote, kuna wa Chinese, kuna wa Japanese, kuna Spanish, kuna blacks, kuna kila mtu yuko hapa. Common denominator, they speak English. That's it. So to make it here, lazima tu understand tu system vipoa. Utakuwa poa ukiunderstand system. Sasa, that's all you gotta do. Naelewa se? That's it. Understand the system. That's about it. Nothing else. Nawaambia, niwaambie, niwaambie again and again and again. That's all you gotta do. Understand how to make money in America. Passive income, side hustle, kila kitu. Everything you do, 110%. Usisettle for less. Always 110%. Everything you do. That's how you succeed. Kumake do. Understand debt. Hiyo ndio topic yangu next kwa Man Cave after DV 2025. Mtu ameigusia ni Lucy Mwangi. Hata inafaa ni do naye live stream. Ndamtafuta. Tu do naye live stream tudiscuss vitu vizuri. Pia nyinyi ndio mademu akamkuwa channel pia. Kwa sababu naona mademu muonge na machali mostly. Pia mademu wanaweza benefit. Na mademu au sikiza mademu wenzao. I think hiyo ndio kitu very few, very few mademu au sikiza machali. Mademu wengi au relate na kwa sababu unajua mtu na relate na yeye. So mimi labda na relate na machali kwa sababu mimi ni chali. That's what I'm saying. Debt ni muhimu sana, by the way. Good debt, bad debt. Stay away from consumer debt. Ukitaka kubuy jale yangu ni Tommy Hilfiger, who cares? And we buy na debt alafu ilipe every month. Ukilipa simu na debt alafu ilipe every month. Simu zangu zote ni za deni, by the way. Hata Ibra kanaongea story ati ukiona watu na gari, gari ni ya mkopo. Akani meet mimi, nikamwambia Ibra, acha mchezo bana. Gari ya mkopo ndo unanunua. Labda hakuwa anaelewa pia. Unajua pia labda kila aliambiwa. When somebody tells you something, don't always believe them. Sometimes, unaona, verify, confirm, check. Make sure what they're saying is true.
Ama vipi wase? Make sure. Don't just believe things because somebody says so. I make sense hivyo. Kuchukua hapa nachukua watoi. Hope hata kama mapema naendelea kuongea tu bado. Hiyo ndio story, by the way. Make sure that uko na debt ile mzuri. Una build maisha yako every day. There's nothing as good as being progressive every day in everything you do. Unado kitu leo, nimeshasema kitu before, every day when you wake up, you're richer than you were yesterday. Hiyo ndio motivation. You don't want to be like every day you wake up, you're broke than you were yesterday. Hiyo ni mbaya. You want to be richer than you were yesterday. Every single day, you're getting richer and richer. Ukilala ukiamka, richer than yesterday. Ukiamka tena, richer than the day before. Ukiamka hivyo hivyo. You want to be rich every single day. Ukilala ukiamka. Sasa wase, ndio hivyo hivyo mazee. Nachukua watu hii hapa, just in case kata hii video wasiwanijui, jina langu ni Albert. Maisha States. Ndio mimi sasa. Acha niweke jina ya watoi hapa ndio waone. Kumbuka, don't be a stranger, subscribe if you haven't already, share this video. Hapa mupatiana information. Kama kuna humor, ni ile tu humor ya peni mbili. Labda nilete hii brand ya wachekesha kidogo. Wachekesha. Hapa ni bad humor, naona terrible humor. Nasikia watu wanakuja ndio wanakam. Sawa, si hata ningisha watu iko nayo alafu tutaendelea na hii story kidogo. Where's the Jude Beats? Is that him over there? Okay, get in. Let me help Judah. Hop in. Hi, Judah. Give me your bag.
What is a Gucci car?
A Gucci car is a nice car.
What a Gucci car?
It's a nice car.
Gucci car?
Yeah. Gucci means a nice car.
Gucci car?
Gucci, like good.
Gucci car.
There you go. Ready?
Gucci car, Gucci car. Okay, Gucci car.
Are you guys good?
Yeah.
Just let you know if I'm recording, okay?
Okay.
I'm recording a video right now. Do you guys want to be part of it?
No.
Yes, no?
Yes.
So tell me how your day was then. Let's make a good video together. How was your day, Kifis?
I'll be getting bad.
Good.
What about Jude Beats?
We're getting good.
Your day was good, good, good?
Yes.
What are you going to do when you get home?
Beginning. Easy.
Ask Bobby to buy Domino's because for a pizza party because I was in basketball club, which I don't really want to be in. And I wanted to be in Bake and Take, and Judah's in Bake and Take.
If Mateo's not a bacon take, if he said that,
Where's Mateo at? Which club?
Story time.
What's that?
Story time club. So, yeah.
Storytime Club? And who else?
Story time.
you all separated.
Who?
All separated.
So Mateo is on Bake and Take.
No, I am.
No.
You were in Bake and Take?
Yeah.
And if you're in basketball,
Yeah, and I don't want to.
what do you want to do?
I just want to be in bacon.
Did you take Bake and Take before?
No.
No, they up.
You've never done that before?
Yeah, I've never done bacon take before.
What do you do in Bake and Take? You bake some cookies?
No, you just like bake it and then take it home.
Or you bake it and take it home?
Yep.
You can do it at home. You can do that at home.
It's kind of like make and take, but
Bake and Take? Who's running the Bake and Take?
Mrs. Rivera and Mrs. Karen.
Mrs. Hill?
Yeah, Miss Rivera and Miss Karen.
Oh, Miss Karen?
Both.
No, I'm going to give my.
And who's doing basketball then?
I don't really know.
You can't play. We have a basketball at home. Daddy used to play basketball. You know that.
Yeah, and I don't know how to play basketball, and I'm not tall enough and fast enough, and I can't throw high enough.
Oh, come on. You're going to get tall. You got to practice. You got to practice. When I started playing basketball, I was the shortest guy in the team. I was terrible. Then I got older. I built some muscle. Then I became like the hottest player in the pitch. I could shoot 3 points from everywhere. I was like 9 out of 10 shots around the D area. You practice, you just practice. It's fun. You love it. Because you're playing, you're having fun, and you're exercising too.
Yeah, but if you're playing basketball, then you need to start small.
Yeah, you start small. We got a ball at home.
Like you start from a small basketball to go
Do you know what, Ify? You got a ball at home. So basically, when your ball, like when you get better, you just practice at home and you get better over time. Who's this? Is this your cousin, Ify?
Who? Levi?
Levi, yeah.
Yeah.
That's Levi's mom. I'm Levi's mom's uncle. So you're Levi's mom's,
Wait, Levi's mom's uncle?
Can I open the mommy?
you are Levi's mom's cousin.
Mommy and Daddy.
Yes, what?
Can I open the window?
No, why? I'm driving. I'm going to get to the freeway.
How am I a cousin to Levi's mom?
The window or the blind?
Just
The blind?
like window.
Window or the blind?
Window.
Why do you want to open the window?
I want to see.
What do you want to see?
But yeah, but Daddy, I also want to play Prodigy or Roblox on Mommy's computer.
Oh. Why?
You can't see outside, Judah?
I can't see so well. I want to see the little color.
The real colors?
Yeah.
Do you know how to open the blind?
No.
It's kind of clipped at the top, in the middle.
The clip at the top.
No, just leave it alone. Just if you can, just leave it alone. You're going to be home in 5 minutes anyway.
Where is Levi's car?
What do you want to? What do you want to see? The colors?
Yeah, but Daddy, for PE we played.
I'm going to Best Buy when I get home. Do you want to come with me?
Could we play on the arcade?
Which arcade?
Arcade over there.
No, I'm not going right now.
Please go right now.
Not right now. Later.
Levi's asking.
Later?
I would love to come right now because all my homework is finished.
I only have two homework.
You have homework to do?
Ah, Maisha States manze.
I don't.
I only have two.
How many?
Two.
2 pages or 2 what? Two what?
Two sheets of homework.
You can do that quick. Because I'm working tomorrow, so I got to go check the trucks in the evening.
I'll do it next.
Yeah, but Daddy, could you go to Best Buy now?
No, I didn't. I don't even have my wallet, Ify. I don't think I brought my wallet, my card.